Ya zina ni ya hatari na ni jarima kubwa sana katika mustalah. Kwa hivyo tunafika aya hii, Bismillahir Rahmanir Rahim, alladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun. Ndiyo sifa ya ibadur Rahman. Ni moja katika sifa 8 au 9 ni kutokuzini. Zina ni jarima kubwa na ni hatari. Na leo inshallah, baada ya kueleza mambo nyingine ambayo ishajulikana, bado tunaendelea na maafa ya mtu kuzini na mwanamke halafu akamuoa, japo ikawa wametubu wote wawili na wakatubu taubatan nasuha, lakini kwa fatwa ya usahihi ndoa kati yao haithibiti. Tunasema siku zote hizi, hii ndiyo fatwa inayotakiwa Waislamu waitimilie fatwa hiyo. Faibahatu nikah ar-rajul mazniyata qad fataha abwab ala abwab ash-sharr ala al-umma. Yoyote mwenye kutoa fatwa kwamba nikah ya mtu, maanake kuoa mtu mazniyata yule aliyozini naye, basi tayari ameshafungua mlango wa hatari kwa umma, na tayari ile mlango yenyewe, mlango wa kuingia kwenye kheri, aqtalaa, kaing'oa yote kabisa, akaacha kitu wazi kabisa. Kuacha wazi kabisa nini? Kuacha wazi maana yake mashababu wote wataingia bila hata kizuizi, hakuna mlango wa kumzuia shabab na shababa kuingia katika maafa hii ya zina. Maana akipata ruhusa hii kwamba mtu akizini na mwanamke na mwanamke halafu anaruhusiwa kumwoa, basi tayari itakuwa hakuna kizuizi. Anaweza mtu akakaa akafikiri akaona, mimi nataka kwenda kuposa mahala sipati, au siku nyingine pesa hana, nyumba hana, tayari ataweza kuingia mahala kapaharibu. Basi shijulikane kama huyu mwanamke, huyu mtoto kapata mimba kwa mtu fulani, basi ile itakuwa ni aibu. Kila mmoja atachangia ile waistiri ile aibu, atapata njia maanake ya kupata hata sehemu pa kukaa, mahari na mingineo. Kumbe italeta maafa makubwa hayo na ni hatari. Anasema shekhe, anaendelea kuzungumza Sheikh Bayudh rahimahullah, anasema falam yaud hunaka hajizun yahjiru ash-shabab au an al-fahisha, hakuna njia tena ya kumzuia kijana kufanya maovu, hakuna. Bal asbaha yuqalu ash-shab idhhab wafsiq, basi atambiwa tu na wenziwe pale, washauri wenzake, wachafu wenzake, nende kafanya ufisidivu na utafanikiwa. Itakuwa maafa hii iki huyu anarithi kwa huyu. Thumma baada dhalika in shita azwaj biha falaka dhalik, kisha ukitaka kumwoa basi unayo haki Ya kumuoa. Basi ni hivyo. Lakini anasema shekhe, anasema waqad ahassa ahadu ulamai almadhahib alukhra, akasema fikra hii ilimujia mmoja katika maulama wakubwa hapa duniani, asema akanijia mimi baada ya kufanya upelelezi arai mbili hizi ya kuruhusiwa na kutokuruhusiwa, na maibadhi hakuna njia ya kuruhusu, na huyu alimu huyu alikuja kwa Sheikh Bayudh huyu kuja kuchukua fikra kwake. Wajua maulama wanakaa pahali pamoja, huwa maulama wazito wale wenyewe kwa wenyewe, utakuta wanafanya munadhara ya hudu, maanake na hishma na adabu, wanakuwa kitu kimoja. Hata anaweza katokea alim wa kiibadhi na alim wa kisuni, basi wanaweza kakaa pahali pamoja wakajadili hili suala au suala nyingine mpaka wakaona wapi panapo usahihi zaidi. Lakini tofauti na watu wengine waliokuwa hawana ilmu ya kutosha au hawana takwa ya kutosha wala hawana akili ya kufikiri, basi anaweza akaporoja tu akawatukana Waislamu wenzake wenye istiqama kwa jambo dogo sana, dogo, ambaye siku nyingine wala si mambo ya akida, ni mambo ya siasa. Anaweza akawaponda yeye mwenyewe, akida yake ni mbovu. Hiyo akida yake hasa mtu anaizungumza maneno kama haya yameathirika. Na inshallah huku mbele tutatazama vile vile, tutaendelea kuwasomesha watu au kuwafahamisha watu maafa ya sisi Waislamu tulionayo, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujuane. Ikiwa hatukujuana itakuwa siku zote mpaka mtu anafika kufa na hisabu yake nzito sana na majawabu hana ya kujibu. Kazi yake kuwafarikisha Waislamu baada ya kuunganisha Uislamu, yeye kazi yake kufarikisha Waislamu. Basi huyu shekhe kaja kwa Sheikh Bayudh rahimahullah, na wote wameshakufa sasa hivi, wameshakufa wote. Akamwambia hivi, wasalani an fatwa almadhahib alibadhiya, katika kuhusu habari hii, suala ya mtu kuzini na mwanamke halafu akamoa. Asema kanijia tena mtu huyu si muibadhi na anatoka mbali kuja kuonana na Sheikh Bayudh, na akamwambia, akamuuliza hili suala, asema Sheikh, fabayantu annaha alhumatu almutlaqa, nikabainishia na kampa ushahidi wa kutosha kwamba jambo hili ni haramu. Wabayantu lahu qawla al-Imam Jabir bin Zaid, asema nikambainishia mimi kumweleza kauli ya fatwa aliyotoa al-Imam Jabir bin Zaid lama suila an dhalik, alipoulizwa kuhusu habari hii. Imam Jabir bin Zaid ni muibadhi yeye, yapo ikawa hii neno la uibadhi katika zama ya Imam Jabir bin Zaid bado neno hili la uibadhi haijatokeza hii. Maanake inshallah katika tarehe mtajua inshallah nini maana ya ibadhi na ilianza wakati gani na nani katoa kalima hii kupewa maibadhi jina hilo, kwa nini, ilikuwaje? Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe uzima, atupe umri zaidi katika kutekeleza dawa hii na kazi hii. Faqala, Imam Jabir bin Zaid alipoulizwa akasema nini? Ja'al bainahuma al-bahr al-akhdar. Akasema al-Imam Jabir bin Zaid لما سئل عن ذلك فقال جعل بينهما البحر الأخضر وإن استطعت أن لا تنظر إليها أبدا فافعل. Hii jaal bainahuma bahr al-akhdar ni kinaya ya kuwa kuwaweka mbali kabisa kati yao, iwe bahari kati yao. Ni neno ambalo la kumweka mtu asifanye jambo lile. Akaambia watu hawa, asema jaal bainahuma al-bahr al-akhdar, wafanya au wajalie kati yao iwe bahari kijani, maana masafa marefu ya usalama. Inafahamika. Na vile vile ikiwa wa in istata'ta an la tanzura ilaiha, na ikiwa inawezekana hata kumwona, ina maana kuishi pahali pamoja pasiwepo ile maisha, kuishi pahali pamoja katika kijiji kimoja pasiwepo abadan, moja kwa moja, faf'al, bas fanya. Kaulizwa Imam Jabir bin Zaid na kajibu hivi, na hadithi za nyuma tushataja, haina haja tena kutoa ushahidi zaidi, isipokuwa sasa hivi Sheikh anatueleze maafa ya jambo hili. Anasema wa qultu lahu hadhihi hiya alfatwa as-saliha bihadha al-asr, hii ndiyo fatwa yenye maslah kwa wakati tulionayo. Hatta nasudda wa namna ash-shabab min al-ikhtilat alladhi yuradu bihi at-tadhawuq, mpaka ifike maanake shabab wale vijana kuchanganyika pamoja na wanawake, na halafu wakafanya mambo inaitwa tadhawuq. Nini maana ya tadhawuq? Imeenea sasa hivi tadhawuq duniani na hapa tunayo tadhawuq. Akishamwona mwanamke mzuri na maneno mazuri kati yao, basi kwanza tadhawuq ni hata kutamka naona taabu, kuonjana, kila mmoja akamwonja mwenzake kwa njia ya ufazi, kwa njia ya fawahish. Atakaa naye akiona mambo mazuri, basi hapa ndiyo atamoa. Akiona mambo mabaya atachana naye, atamtafuta mwingine. Na hii ndiyo maafa ya kufungua mlango huu. Maafa yake moja ni hiyo. Halafu atakwenda kwa mwingine, atakwenda kwa mwingine, hivyo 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 hivyo, itakuwa ufisadi inaenea katika mtaa au katika kijiji au katika nchi au duniani. Na kwa hivyo wakianna almar'a, tazama khasara yake, wakianna almar'a fakihatan ma'rudha. Hawa watu wanaisema kwamba wanampa hukuku wanawake na wanasema wanavyosema katika mahakamani, kijijini, kila mahala, maanake wanapigania sana mwanamke apewe haki kwa sababu Uislamu inambana mwanamke, ndivyo wanavyosema. Sasa kwa njia namna hii sio haki ya wanawake, Hukumpa haki mwanamke. Na tunaona kaanna almar'ata fakihatun ma'rudha, kama kwamba huyu mwanamke ni fakiha, maana matunda inayowekwa, matunda inayowekwa ala almushtari an yadhuqaha, na yule mnunuzi anakwenda kuonja yale matunda. Je, haya meiva vizuri au tamu au nini? Basi unamgeuza yule mwanamke kama matunda, ana thamani? Hana thamani. Inakuwa atakuwa yule mwanamke thamani hana, anaonja yale matunda yale kabla shira, kabla ya kununua. Anakuja kama mtu ana tufaa au machungwa au ndizi au nini. Sasa yule anatafuta mshtiri, yule muuzaji. Akitokea pale yule mshtiri yule akamwambia, bwana, hii ndizi tamu nzuri, chungwa mzuri, hebu nikumenyee. Anampa aonje. Akiona tamu basi atanunua, akiona kali au ataacha, atakwenda genge lingine. Basi anakuwa wanawake wanawadhalilisha mpaka ikafika hadi namna hii. Halafu huku unatangaza Uislamu mwanamke imembana, bora sisi tumtafutie apate uhuru na hivi na hivi. Sasa hii akili kwa na Mwenyezi Mungu sisi katupa akili, akili namna ya jana tulihudhuria darsa moja huku Al-Firdaus, anaeleza habari ya akili na fikra tu, anaeleza habari ya nini? Akili na fikra. Mashaallah, anawazundua watu. Ikiwa Mwenyezi Mungu kakupa akili, itimilie pahala pazuri. Ikiwa Mwenyezi Mungu kakupa akili, itimilie, usitimilie pahala pabaya. Tahadhari sana, kwa sababu ni amana Mwenyezi Mungu kakupa. Leo akili, kila mmoja anaye akili, lakini akili yake utaiona anakwenda pahala pabaya tu, pahala pa dhulma tu, anaikuza ile akili yake, ni dhulumu wapi mimi nitaona huyu mwenzangu huyu kalala ili suala hii, basi nipate kumdhulumu. Haitakiwi namna hiyo. Hii haitakiwi. Kwa hivyo tusiwafanye wanawake ni kama matunda. Unakwenda sokoni kutaka matunda, unaonja kwanza, halafu una khiari ya kununua na kutokununua. Hapana. Fasarat qimatuha qimatu habbat muz, ikawa qima yake, thamani yake yule mwanamke ni kama thamani ya ndizi. Ndizi ni moja katika matunda, au tufaha au tufaha, au nau'un min alkhudhar, au matunda aina yoyote vile. Utakuta matunda inawekwa pahala hivi, kuna ndizi, machungwa na nini na nini. Basi ukipita njia kama hiyo ya kuonja onja, basi mwanamke unamwangusha kabisa, unamdharau, unamtupa. Kima yake ni kama matunda tu, unafahamu. Wahakadha nazala an-nasu bilmar'ati ila hadha alhadid, ndio hivyo wanaume sawa nikiwa ni watawala au walezi au muungano wao na mambo yao ni kuwadhalilisha wanawake. Na Uislamu inamtukuza mwanamke.
Nyie mnawadhalilisha wanawake na halafu mnawadanganya watu. Na yule mwanamke unamdanganya vile vile, anaona vile mutabarrijat, anaona yeye yuko katika uhuru, anajiona yuko katika uhuru. Fasarat bidhaa, ikawa mwanamke ni kama biashara tu, hana thamani. Wa kana al-aula biha an tuazzaz, na inatakiwa mwanamke kutukuzwa, kuwekwa mahala pa utukufu, kwa sababu kazi yake ni kubwa na umuhimu kujenga usra. Usra inajengwa na mwanamke zaidi kuliko mwanamume. Mwanamume yeye kazi yake kuranda tu, kutafuta maisha huku na nini, lakini mambo makubwa nyumbani pale. Yule ndio rais wa usra, ndio rais yule. Yule baba yeye kweli ni qawam. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa mwanamke ndio muhimu zaidi, kwa ufupi muhimu zaidi. Watukarram liannaha min bani Adam, kwa sababu ni katika bani Adam huyu mwanamke lazima atukuzwe, anziwe. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat al-Isra aya 80, walaqad karramna bani Adam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema kamtukuza bani Adam. Allah kawatukuza bani Adam, na mwanamke ni mmoja katika bani Adam, hayuko yeye mbali na bani Adam. Wa min al-ajib, na kitu cha ajabu sana, kaifa inakasat alqulub, vipi nyoyo au akili ikawa adna, inakwenda chini kabisa mpaka ikafika hata sarat an tara al-abyadha aswada. Hii akili ni kubwa, ni jambo kubwa sana, lakini ni kitu cha ajabu hasa hiyo akili utaipeleka wewe mwenye akili uliopewa akili mpaka ikafika daraja ile akili tara al-abyadha aswad, ukaona kitu cheupe ukakiona cheusi, wal aswad abyad, ukaona kitu cheusi ndio cheupe. Na halafu hutosheki na hapa tu, wal haqa batilan, ukaiona haki ndio batil, ila haki ukaiona batil, wal batila haqqan, na ukaona batil ndio haki. Ndio wakati tulionayo sasa hivi, watu dhulma tupu katika maisha yetu na mambo yetu yote, vurugu tu. Ndio hivyo, kwenye muamalat hakuna usalama, kwenye malezi hakuna usalama, kwenye umoja ya Uislamu hakuna salama, vurugu tu. Wakati tulionayo ni wakati wa hatari. Wa min algharib an yantashira hadha ila an-nas alladhina yaz'umuna annahum yudafi'una an al-mar'a. Kitu kigeni hasa nachokiona, watu wenye akili zao, wenye busara zao, wenye kusikia kwao, wenye sifa nyingi sana, halafu wakajipeleka mahala kwamba ati wao wanawatetea wanawake. Ndio anaiona nyeusi nyeupe akaiona nyeusi, na nyeusi akaiona nyeupe, na batil akaiona ni haki, na haki akaiona batil.
Ni kitu kigeni kabisa hicho kwa watu wenye akili zao. Wa ama almar'atu almutahajiba fi diniha, ama yule mwanamke mwenye kuvaa nguo ya kisharia na mwenye kujilinda na heshima yake ndani ya nyumba yake na nje ya nyumba yake, akawa mutahashima, mwenye heshima na adabu, walmuhsina fi ishiha, na akaleta ihsani katika nyumba yake, fatilka almar'atu almuhana, huyu ndio mwanamke mwenye kudharaulia, anaonekana mahmudhatu alhuquq, maanake kanyimwa haki huyu mwanamke huyu, kama huyu huyu kaonewa, huyu hakupewa haki yake. Kwa ukweli, hasa ukitazama, innakum ya haulai haqqan rafa'tum qimata almar'a, nyie mnayo i'taqidi hivyo au mnavyofanya hivyo, kweli mnajua haki ya mwanamke, mnaijua vizuri haki ya mwanamke. Hatta ja'altumuha aqalla min albahima, mpaka mkamfanya bora mnyama ana thamani kuliko mwanamke. Kwa nini? Hebu jaribu, kama mulikwenda kwenye pori ya wanyama kule, simba anavolindwa, tembo anavolindwa, chui anavolindwa, anavyoenziwa. Anasubutu mtu kwenda tu akaingia porini akampiga simba? Basi sasa simba, wanyama wanahifadhiwa zaidi kuliko kuhifadhiwa wanawake. Kuhifadhi mwanamke si kumuhifadhi maanake asipigwe asifanye nini, la, ana maanake hahifadhiwe kupewa uhuru, kupewa uhuru. Na mtu yoyote uhuru ikizidi ni hatari. Hebu jaribu wewe uhuru ulionayo na akili ulionayo, jaribu nende ukaichokoza serikali kwa maadili ambayo uliweka, utazame kivumbi. Nende tu pale wewe kwenye taa nyekundu upite na wenyewe wako, kama watakuachia, watakuachia. Jambo dogo tu hili, wache kuingia yale mambo ya nini na nini, wacha kuingia. Kwa hivyo labda lazima kila kitu kinataka siana. Kwa hivyo mwanamke tabia yake tofauti na mwanamume, tabia ya mwanamke tofauti kabisa na mwanamume. Na inshallah utofauti tukipata nafasi inshallah itakuwa darsa maalum ya kufungulia utofauti ya mwanamke na mwanamume tangu kutunzwa kwao mpaka tabia zao mpaka matamanio yao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Kwa nini? Ya kwanza kabisa bima faddala ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu. Mambo mawili haya ambayo kila kitu kimoja kina mambo adhimu. Kwa hivyo mwanamume kapewa qawama, Kwa sababu gani? Inshallah wakati nimefika na tutakuja eleza pahala pengine inshallah katika darsa nyingine, ili wapate watu kufahamu na kusimama msimamo na maadili ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwekea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama na amani, na atupe inshallah neema ya kujuana, atupe neema ya kujuana, kwa sababu kujuana ni neema kubwa sana. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliy siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.